Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo tutakwenda kutupia macho wimbo wa Mimi ni Wako. Wimbo wa Mimi ni Wako ni wimbo wa Cadeau John ambao sasa hivi una takriban siku 3 umetoka weekend hii. Wimbo huu ameshirikisha moja ya mwimbaji pendwa sana. Nikisema mwimbaji pendwa na maanisha kwa sababu hata wewe ambao unasikiliza hapo nahisi na wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Ambwene Mwasongwe. Sijui kama nimetamka vizuri na nafikiri nimepatia. Na ni mwimbaji mzuri sana wa nyimbo za yani ukisikiliza nyimbo zake ni lazima usikie kitu. Na nikiangalia Cadeau na Ambwene utaona kama kuna wana link, wanaendana kabisa, wanaendana. Lakini sisi kama Masifa Entertainment tutakwenda kuwajulisha vitu gani ambavyo viko kwenye video hii, na ningekuomba wewe kama hujaangalia video hii uweze kwenda kwenye YouTube ya Cadeau John ili uende na wewe ubarikiwe, uende kusikiliza wimbo wa Mimi ni Wako. Wewe ni wa nani ambaye unanisikiliza? Na kama hujasikiza wewe ni wa nani na unataka kujua wewe ni wa nani, so enda kwenye YouTube, andika Cadeau John au andika Cadeau John featuring Ambwene Mwasongwe, Ambwene Mwasongwe. So huo ni wimbo bado uko na siku 3 ndo upo kwenye YouTube sasa hivi, una watu takriban 11K. So watu wengi wameutizama kwa muda mfupi. Ukiangalia kabisa ni wimbo mzuri. To be honest, mimi kila siku huwa nasema ndugu Akil Film huwa ana quality nzuri na hajawahi kuanguka. Nikisema quality anaweza shindwa vitu vingine, lakini quality ni nzuri sana. Yani hii ni 4K kabisa, video kabisa ni 4K quality, inaonekana the way Cadeau alivyo, au wote wameshuti na video na kamera ambazo zina uwezo wa kufanya kamera video nzuri. Sasa sisi nitakutulia mapicha za kazi video au vitu ambavyo vipo kwenye wimbo. Kwanza ukiangalia Cadeau ametulia kabisa kwenye wimbo, wimbo kabisa ukiangalia ni wa kuongea na wewe uongee na aliye juu. So sitakuwa na mengi sana ya kuangalia au ya kuongea, lakini nimegundua vitu viwili au vitatu. Nitakwenda kujiuliza na wewe uangalie kama utaona kama vina ukweli. Nitakwenda kutia mapicha hapa. Nikiangalia Cadeau kwenye hizi malocation, ukiangalia kuna utofauti kidogo, na nahisi atakuwa kuna scene alizishuti before baada ya kwenda kuingia tena location, ilichukua muda kwa kusema tena arudi location. Na ukitaka kugundua hilo nitakuonyesha picha hizi mbili uone utofauti wa nywele zake. Sijui kama alikuwa location akazikata, maybe akaona aonekane vizuri tena akaingia kwenye barber shop tena akatengeneza nywele kisha akarudia. Lakini mimi naangalia kabisa hivi, ukiona tu kwa haraka haraka kuna video ambazo alizishuti before na zingine alikuja kuzimalizia maybe baada ya mwezi au baada ya miezi. So hicho ni kitu kimoja kenye ukiangalia hapa kinaonyesha utofauti kabisa. Mimi nimegundua hilo. Na ukiangalia video za Ambwene zote zimeshutiwa siku moja, yani ziko the same. Ukiangalia mavazi, everything is not about mavazi tu. Mimi kwa Cadeau nimegundua nywele zimenionyesha kwamba ameshuti siku tofauti tofauti na zimechukua muda, kwa sababu kuna ukitizama vizuri Cadeau anaonekana tayari kipara kimekuja, lakini kuna sini zimoja ukiangalia hauwezi kugundua kama na kipara, na zingine unaona yuko na kipara. Na kwa kutambua hivi vyote ambavyo tumeongea hapa, tafadhali ningekuomba nende kwenye YouTube ya Cadeau John uende kuangalia haya ambayo tunayasema hapa. Uende na wewe nafikiri kuna mengi utakwenda kuangalia. Lakini mimi kitu cha kuuliza au kukuuliza wewe ambao unatusikiliza, okay sawa, collab nzuri sana ambayo hii wamefanya, lakini kuna kitu kimoja kenye huwa najiuliza sana kupitia wasanii na kwenye wakati wanalomba collab, napenda niulize na wewe ambao unanisikiliza, kama unajibu unaweza ukanijibu. Why wakati sisi tunafanya collab au kama Cadeau John akifanya collab, yeye mwenyewe ndo anashughulika tu na mambo ya kufanya promotion. Nimejaribu kuangalia kwenye social media za ndugu Ambwene, nilikuwa nafikiri kwake itakuwa tofauti, lakini ukiangalia ndugu Ambwene amefanya kazi nzuri na wimbo ni nzuri sana. Sijui kama anajihisi au anajisikiaje kusema kazi hii na yeye angeposti.
Ndo ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu sisi au mimi nikiangalia mtu kama Cadeau anafanya kolabo na ndugu Ambwene, nahisi amefanya kwa sababu ya kuweza kuwin mashabiki wa ndugu Ambwene na aweze kupata nafasi kupitia mgongo wake. Lakini ukiangalia hawapi nafasi waimbaji wetu, kwa sababu ukiangalia wakiimba kazi imetoka, hawapatii promotion kazi ambao wameshirikiana kwa pamoja. Sasa sijui ni kwa nini, na sijui kweli inawezekana amepromote, mimi sijaona, lakini niliingia Instagram kwa sababu ndo wengi wasanii wengi wakubwa wakubwa kama huyu anatakiwa kuwa kwenye Instagram na yupo, nimeona official yake pale, lakini sijaona hata post moja. Na hata kwenye wasanii wetu pia promotion wanaishia tu kwenye WhatsApp, lakini kwa mambo ya Instagram, Facebook mlikuwa mmelala sana. Ni vizuri kuamuka. So wimbo mzuri sana wa Mimi ni Wako, na upo kwenye YouTube ya Cadeau John. Tafadhali ningekuomba uweze kwenda kuangalia, uweze kubarikiwa kama mimi, na mimi nimesema mimi ni wako ewe Mungu. Asante sana, mlikuwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Masifa Entertainment ni ya kwetu sote.